Na magaidi na wale watu ambao ni wahalifu sugu, na wako na wameelekezwa vile watafanya kazi kwa mujibu wa sheria za taifa la Kenya kulinda wananchi na kulinda nchi yetu isisumbuliwe na magaidi na wale ambao ni magaidi na wale ambao ni wahalifu sugu. Those special forces we are bringing here are not coming here as tourists. They are coming here to hunt down, neutralize all the threats of terror and other sophisticated crimes that we are experiencing in northern part of Kenya and upper coast, including Lamu and Tana River counties. Vile nimesema kwa wazee wetu na akina mama, kuna hawa majangili na wale magaidi ambao wanatusumbua tusumbua hapa kutoka nchi jirani katika eneo la Boni Forest, Northeastern, hapa Tana River kidogo. Tumeamua ni vita kamili baina ya serikali ya Kenya na hawa magaidi, na wale vikosi ambao tunaleta hapa hawacheki na magaidi na wanajua jinsi ya kuwashughulikia. Na kama mlivyosikia kutoka kwa rais na amiri jeshi mkuu wa taifa na vikosi vya usalama na ulinzi wa taifa, kwa magaidi na wale wakora sugu, mambo ni matatu. Mambo ni mangapi? Mambo ni wangapi? Ya kwanza, wawachane na ugaidi. Ya pili, wahame Kenya warudi mahali walitoka. Kama hawataki kuachana na ugaidi ama kurudi mahali walitoka, tuwasafirishe ile safari ya mbali ya one way. Sijui kama tunaelewana. Mumeelewa hiyo ni kusema nini? Hiyo safari sio safari ya kwenda na gari, ni safari ile ya kwenda na kwenda na kwenda mpaka wanafika jehanamu kukutana na shetani baba yao. Si namna hiyo? Si tusafirishe hao magaidi. Hao wanajificha wakisema ati ni mambo ya dini ya Waislamu, alafu wanaanza kuua watu. Islamu ni dini ya amani, ni dini ya kuleta amani na uwiano. Hawa wakora wanakuja kuharibu usalama wetu hapa wakijisingizia mambo ya Uislamu. Tutawafurusha, aidha wakome au warudi kwao, ama tuwahamishe. Na hiyo safari wanaenda bila kurudi, wanaenda kukutana na Ibilisi ambaye ni baba yao. Sijui kama tunaelewana. Waende wasiende? Magaidi wasafiri wasisafiri? Waende wakiendanga? One way, one way, one way. Nionyesheni kwa mkono wale wanasema magaidi tuwasafirishe. Asante sana. Na hiyo sio tafadhali. Na wale ambao ni vikosi vyetu vya usalama, mmekuja hapa kulinda nchi yetu na kulinda wananchi. Na ukiona hao magaidi wako na silaha hatari, wengine wamejaribu hata kuumiza askari wetu. Na nichukue nafasi hii kutoa pole zangu na rambirambi kwa maafisa wetu wa usalama katika vitengo vya polisi ya taifa, vikosi vya polisi wa ziada ama NPRs, vikosi vya jeshi la ulinzi wa Kenya KDF, ambao wamepata bahati mbaya wakaumizwa na magaidi. Na mimi natoa shukrani za dhati kwa niaba ya serikali ya kwamba serikali na wananchi wa Kenya wanatambua kazi nzuri ya uzalendo ya kujitolea ambao wanajeshi wetu na askari wetu wanatumikia taifa letu, na wengine wao wamepoteza maisha wakitulinda, wakilinda nchi yetu na kulinda wananchi wenzao. I want to salute and pay homage and tribute to our security officers from the National Police Service, National Police Reservists, Kenya Defence Forces, and all organs of our national security Who have fallen on the line of duty defending our country and defending our soil. Na mimi nataka niseme kwenda mbele, lazima tushinde hii vita dhidi ya uhalifu na magaidi. Na vile tumekomesha ile matatizo tumekuwa nayo kule kaskazini mwa Rift Valley ya wezi wa mifugo, hata hii shida ya magaidi tutaikomesha na tutasafirisha hao wakora wakwende mpaka ahera. Na wewe ofisa wa usalama, hiyo silaha umepewa sio ya umaridadi. Hiyo silaha umepewa sio bakora, sio kijiti. Silaha hiyo ni ya kulinda maisha ya wananchi na kulinda maisha yako vile vile, jambazi asikuumize. Kwa hivyo kabla hajakupata wewe mpate kwanza. Kabla hajapata wananchi, pita na yeye kwanza. Mnakubaliana na hiyo? We want our security forces to apply the weapons and arms that have been bought by the taxpayers of the people of Kenya to protect the people of Kenya and to protect themselves from dangerous criminals. Na serikali itasimama nyuma yenu, maofisa wetu wa polisi, maofisa wetu wa jeshi, maofisa wote wa usalama, kama mtatumia hiyo silaha kuhakikisha kwamba umenusuru maisha ya mwananchi na maisha yako mwenyewe yasiweze kuumizwa na majambazi, wakora na magaidi. Jambo la tatu, kuna bado maeneo zaidi ambayo tutatengeneza hapa ya kiutawala ili tulete huduma karibu na mwananchi. Hawa viongozi wenu wote wa kisiasa wamenialika nirudi hapa baada ya wiki mbili tatu, ikienda sana mwezi moja. Nitarudi hapa ili tuangalie ni jinsi gani na ni sehemu gani zaidi za kiutawala ambazo zinahitajikana hapa, locations mpya, sublocations mpya, ili tulete huduma karibu na wananchi. Vile vile wazee wamesema wangetaka kuwa na kikao na mimi, na mimi nataka niwaahidi nitawapatia nafasi wazee wakuje waletwe kwangu ili tuweze kujazungumzia kwa kindani shida zetu hapa Tana River. Na mimi ile nataka kuwauliza hapa Tana River kuna watu wa jamii mbalimbali, kweli si kweli? Tungeomba wananchi wa jamii mbalimbali mkae na umoja na uwiano kama ndugu na dada. Na mimi nawapongeza kwa sababu mpaka sasa hata kama kumekuwa na matatizo, sana sana hii matatizo ya mipaka, watu na wananchi wa Tana River na viongozi wao wameonyesha ukomavu wa hali ya juu na wametulia na wameendelea.